صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. حبيب الإله أنار الحياة، وقلبي يرى كمثل القمر. بمدح الرسول يزيد الأمل، ويأتي القبول بخير العمل. صلاة سلام على المصطفى، رسول إمام بنور الصفا. مرتبي رسول أحمد مصطفى، وبصلنك نش إمام لودن وتبا. نبي طبيب أنار القمر في طه الحبيب.
Lazima tukoge jasho kubwa, hata kama hujaonana na mwana wa ndani wako na mwenzako. Kila barobaro aliyetimia miaka 15 basi anapoamka Alhamis kuamkia Ijumaa, kabla ya kuswali salati alfajri, anatakiwa akoge josho kubwa. Hiyo ndiyo sunna ya siku ya Ijumaa kwa mujibu wa mapokezi ya Imamu Abu Hanifa. Siku kama usiku wa kuamkia leo, umeshakoga vizuri na umejitia maji, umejinadhifisha na kujitahirisha, tayari umekaa katika mswala wako. Maulana Sayyidina Muhammad Nadhim Al-Haqqani Al-Adili Al-Ghubrusi An-Naqshbandi, khalifa wa tariqatu Naqshbandia dunia nzima, anatuhusia sisi watoto wake, sisi muridi wake, sisi wanafunzi wake, tusimame kila siku saa moja kabla salati alfajri ili tuipate amri ya Mwenyezi Mungu kwa mtume na sunnatul muakkada, sunna iliyotuliwa nguvu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe ni muridi wa tariqa, huu ndio uishi na wasia huu. Mashehe wetu wote, Sheikh Uwesu vile vile amehusia hivyo, Sheikh Said Abdul Qadir Jailani amehusia hivyo, Sayyidina Ahmad Ar-Rifai amehusia hivyo, Maulana Jalaluddin Ar-Rumi Al-Maulawi naye amehusia hivyo. Muridi wote wanatakiwa saa moja kabla salati alfajiri wameamka na wanasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima bila ya kukosa hata siku moja. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, na hakika kwa wakati wa usiku, fatahajjad, jiinue, nafilatan laka, usali swala za sunna, asa, kwa hakika, an yab'athaka, atakufufua Mola wako, maqaman mahmuda, kwenye kifufuo chenye kushukuriwa. Mtume Muhammadin anaambiwa ili wewe uipate maqama mahmuda, kifufuo chenye kushukuriwa hapo siku ya Kiyama, ni pahala pazuri mno palipopambwa kwa zabarjad na kwa maalmasi na madhahabu na malulu, ni pazuri kuliko sehemu nyingine yoyote unayojua wewe. Hata ile sehemu anayekaa mfalme wa Uingereza siku ya kufungua lile bunge la Uingereza au siku ya kutawadhisha kwake iliyopambwa kwa madhahabu, basi maqama mahmuda ni nzuri zaidi mara milioni kuliko sehemu hiyo. Na kila atakayesimama usiku mwaka mzima Akajipinda akajitahidi, Mwenyezi Mungu atamweka na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pahala panapoitwa maqama mahmuda, kwenye kisimamo chenye kushukuriwa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili katika kiza cha usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo vyote ndani ya dunia. Yaani ichukuliwe dunia na dhahabu zake na almasi zake na tanzanite yake na magari mazuri na makasri mazuri na mapesa yalokuwemo, na zichukuliwe rakaa mbili zako ziwekwe katika mizani upande wa kulia, na zile dunia iwekwe upande wa kushoto. Rakaa mbili zilosaliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imanan wa ihtisaban zitakuja juu na dunia itakwenda chini. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa habari, mtu atakayedumu kuswali rakaa mbili usiku kabla salati alfajri, Mwenyezi Mungu sayajalu Allahu qabrahu nuran min nurihi, Mwenyezi Mungu atalijalia kaburi la mtu ambaye anasimama usiku liwe na nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu. Ndani ya kaburi hakuna usiku wala hakuna mchana, kilichokuwemo ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Leo tunapita katika maziarani, katika makaburi, tunaona pale mjini Mwanakwerekwe jinsi gani usiku magharibi kiza kinavyoingia, na ukiwa unapokuwepo panakuwa na kimya, ni sauti za wadudu tu wa usiku unazisikia. Leo nani katika sisi atapenda kiza kile kitoke pale duniani kiteremke ndani ya kabri lake? Kila mmoja hatopenda, kila mmoja atapenda kaburi lake liwe na nuru. Basi tujitahidini kusimama usiku, tusiwache hata siku moja, tuswali angalau rakaa mbili. Ukiweza kuswali rakaa nne, wewe ni bwana mkubwa kabisa. Ukiweza kuswali rakaa 6 ama 11 ama 21, wewe utakuwa katika vipenzi na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Rakaa mbili ni muhimu. Wanazuoni wetu na mashehe zetu wa tariqa Sayyidina Muhammad Nadhim Al-Haqqani na Sayyidina Ahmad Al-Uwesu na Sayyidina Abdul Qadir Jailani na Sayyidina Ahmad Al-Rifai anatuhusia sote sisi muridi wao tusimame usiku mwaka mzima ili tupate daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wasia wa mashehe ndio wasia wa Mtume, wasia wa Mtume ndio wasia wa Mwenyezi Mungu juu yetu. Mwenyezi Mungu atamuuliza mja mwema siku ya Kiyama wakati anafufuliwa, amuulize kam labista fi qabrika sinin, wewe mja mwema umekaa miaka mingapi ndani ya kaburi lako? Kina Sayyidina Abu Bakar waulizwe, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein. Hao waja wema waulizwe na Mwenyezi Mungu ambao wamekaa labda miaka 10,000, labda miaka 2,000, wengine wamekaa miaka 1,000,000. Kam labithta fi qabrika sinin? Qala, atasema mja mwema, labistu yawman au ba'da yawm, mimi nadhani nimekaa ndani ya kaburi siku moja au nusu ya siku. Huo ni muujiza mkubwa. Ndani ya kaburi amekaa miaka 1,000,000, miaka 10,000, miaka 1,000, anafufuliwa na Mwenyezi Mungu, anasema yeye anadhania amekaa nusu ya siku ama siku moja. Ndani ya kaburi hakuna mchana wala hakuna siku, hakuna mwezi wala hakuna mwaka. Kuna karama na muujiza. Mwenyezi Mungu anatuambia wala taqulu, wala msiseme, liman yuqtal fi sabilillahi, wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, amwatan, ni maiti, Bal ahyaun, bali ni wahai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamjui namna gani wanavyoruzukiwa. Hawana mchana, hawana usiku, hawana siku, hawana wiki, hawana mwezi, wala hawana mwaka. Wao wanaona miaka milioni 1 sawa na nusu siku ama siku moja. Hiyo daraja tutaipata tutakaposimama usiku na kuswali rakaa mbili, na baada ya rakaa mbili wametufundisha mashehe zetu wakubwa tufuate wasia wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam, babu yetu huyo, jaddu safina, babu wa jahazi, na sisi ahfadu safina, wajukuu wa jahazi. Wazee wetu wote wametoka katika jahazi moja liliyotoka kule upande wa Sham Syria, likaelekea katika Judii upande wa Iraq. Hiyo ndio asili yetu. Sote tumetokea Sham tukaelekea Iraq, tukashuka pale Iraq katika Babil, katika Judii, ndio wazee wakatawanyika dunia nzima. Babu yetu huyo anatuambiaje? Anatuambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Al-Ghaffara ni mwenye kusamehe madhambi bilioni 1, madhambi milioni 1, madhambi 1000, madhambi 100, yote anayasamehe. Mtakapoleta istighfari kwa wingi, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu ataleta mvua iliyokuwa yenye baraka ndani ya miji wenu. Na mtakapoleta istighfar, wayumdidikum biamwalin, atakujalieni mtakuwa mna mapesa mengi ndani ya mifuko yenu, msimbazi nyingi mnazo. Biamwalin waj'al biamwalin wa banina, tena atakujalieni mpate wake wanawake wazuri wanaoleta dhuria, wanaokuleteeni watoto na kufanya ukoo. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, na Mungu atakujalieni mtakuwa mna mashamba yanayopasuka mito na chemchemu. Mkikosa chemchemu, zitakuja mashine kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Uingereza, kutoka China, kutoka India, zivute maji ya bahari yageuzwe maji matamu, yaingie ndani ya mashamba yenu, na mashamba yatoe nuru, yawe rangi ya kijani. Huo ndio wasia wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam wa kutaka istighfar. Mtume anasema inni la astaghfirullah biyaumin min mi'ati marra, mimi kila siku namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kila siku zaidi ya mara 100. Na Maulana Sayyidina Muhammad Nadhim Al-Haqqani Al-Ghubrusi An-Naqshbandi amewafundisha muridi wake wakiamka saa 10 walete istighfar kwa njia ya kusema maneno mazuri, maneno mazuri yanomfurahisha Mwenyezi Mungu. Mtume amesema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, mepesi katika ulimi, habibatani ila arrahmani, inampendeza Mwenyezi Mungu, thaqilatani fil mizani, ni mazito yakitiwa katika mizani, nayo ni kusema subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu na shukurani zote ni zake. Subhanallahi alazim, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa. Tutakaposema maneno haya ukaleta na istighfar aliyotufundisha Maulana Sayyidina Muhammad Nadhim, nayo ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah alazim alladhi la ilaha wa atubu ilayhi, mara 100. Mwenyezi Mungu bila shaka atakusamehe. Mtume anasema inna Allaha yaghfiru abdahu ma lam yugharghir, hakika ya Mwenyezi Mungu anamsamehe mja wake maadam roho haijafika kwenye koo. Wewe ukaweza kuleta istighfari mara 3 au mara 10 au mara 100 au mara 1000, Kabla ya kutolewa roho, Mwenyezi Mungu anakusamehe na wewe utajikuta maghfuran, umesamehewa. Ukimaliza rakaa mbili umeleta istighfar, ulisoma dua Nabiullah Yunus ibn Matta alayhi salam mara 40. Mtume anasema ma min ahadin yad'u bida'wati akhi Yunus ibn Matta 40 maratan illa stujiba lahu fa in mata mata shahidan. Ma min ahadin, hawi mmoja wenu, yad'u, anamuomba Mwenyezi Mungu, bidawati akhi Yunus ibn Matta, kwa dua ya ndugu yangu Nabii Yunus ibn Matta, 40 maratan, mara 40, illa stujiba lahu, illa Mwenyezi Mungu anamjibu. Wa idha mata, na atakapokufa, mata shahidan, mtu huyo atakufa shahidi. Haulizwi masuala kaburini, hataulizwa masuala siku ya Kiyama, na ataingia peponi min ghairi hisab, bila hisabu, kwa kusema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lipokwenda Riyadhatul Janna kule Lamu, Masjidu Riyadha Lamu, kwa wajukuu na watu, kwa virembwe na wajukuu na vitukuu vya walimu mkubwa Al Habib Saleh Jamalul Layl, nimewakuta watoto wake na wajukuu zake na virembwe vyake na wanafunzi wake na muridi wake saa 10 wamekaa ndani ya msikiti wanaileta dua Nabii Yunus kwa pamoja kwa sauti nzuri. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kanu ahlu salafu salihin yad'una bihadha ad-du'a 40 maratan qabla salati al-fajr biljamaati wa bisautin wahida. Walikuwa watu wema waliotangulia wa miaka 300 ya mwanzo wanaisoma dua hii ya Nabii Yunus mara 40, tena kwa pamoja na kwa sauti moja kabla ya swala ya alfajiri. Ukimaliza muombee dua, ombee dua wazee wako wawili mara 40. Ukumbuke zile siku 40 za mama yako. Wewe umezaliwa, mama yako siku 40 yupo katika hali ngumu za kutoka ile damu, siku ambazo ni nzito. Baba anakuja ndani ya nyumba, anakuja na mboga ya kisambu ama mboga ya mchicha ama dagaa ama miguu ya kuku, anamletea bibi yako ili apewe ale apate damu. Ikisha anamuuliza baba yule bibi, vipi kitoto kimeweza kuvuta maziwa, kimeweza kunyonya? Bibi anamwambia baba yako, naam mwanangu, mjukuu wangu, mtoto wa mjukuu wangu ameweza kuvuta maziwa, ameweza kunyonya titi la mama yake. Baba anafurahi, uso wake unafunguka, anatoka nje, anaweza kwenda barazani na furaha na kucheza bao na karata. Lakini bibi akimwambia kijukuu changu mpaka sasa hakijaweza kuvuta titi la mama yake, hakijaweza kunyonya, baba anasawijika uso wake. Anapokwenda hapa juu, akicheza bao analianza kushoto baada ya kulia, akicheza anafungwa, analolisema halijui, anapata mashaka na fikra muda wa siku 40 mpaka wewe uweze kunyonya, nawe uwe binadamu. Utakapoweza kunyonya, zikamalizika siku 40, nyumba nzima inafurahi, inafanywa dua na maulidi na kunyolewa nywele zako na kuchinjwa mbuzi wawili au mmoja na kufanywa maulidi ndani ya nyumba yako. Umeweza kunyonya titi la mamako na mamako amesafika, amekuwa msafi, anafanyiwa dua ndani ya nyumba. Hizo ndio siku zako nzito kabisa ndani ya uhai wako ulizozipitia. Ukiamka usiku, soma mara 40 useme rabbi ghfirli ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Mara 40. Uzikumbuke siku 40 nzito. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, kijana barobaro ama mtu ambaye anawaombea dua wazee wake mara 40, dua ile inapelekwa katika makaburi ya wazee wake kama ni zawadi nzuri na kubwa kabisa. Ikisha wazee wanauliza, mbona tumepata zawadi kubwa kama hii na hali ya sisi hatukufanya amali hiyo duniani? Mwenda malaika Mwenyezi Mungu amwambie wale wazee, au malaika waambie wazee, huko duniani kuna kijana wenu mwema amekaa, ameamka saa 10 za usiku, ameswali rakaa 2, ameleta istighfar na amekuombeni dua nyinyi mara 40, ndiyo zawadi yenu hii. Wazee wanafurahika makaburini, wanainua mikono, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyo ni kijana wetu, tumemzaa, tukamlea, tukamsomesha, na leo alhamdulillah anatuombea dua, anatukumbuka. Ya Rabbi, mrehemu kijana wetu huyo, ya Rabbi mbariki kijana wetu huyo, ya Rabbi muunge kijana wetu huyo, ya Rabbi mpe riziki zake kwa wepesi, ya Rabbi mpe husnul khatima, ya Rabbi mfishe hali ya kuwa Muislam, umlete pamoja na sisi tuingie katika Jannatul Firdaus al-A'la pamoja na mwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kijana ambaye barobaro atasahau kuwaombea wazee wake wawili dua, atawasahau wazee wale wanakaa makaburini wanyonge, na baadaye mwisho wanamshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuna kijana wetu duniani, tumemzaa, tumemlea, tumemsomesha, leo kapata kazi na cheo na biashara, amekuwa ana kibri, hatuombei dua wala hatukumbuki kwa dua wala sadaka wala hija wala umra. Basi kijana huyo mkatie riziki zake zote, mtie ukorofi, mlani kijana huyo, mfishe hali ya kuwa ni Yahudi ama Mkristo ama kafiri, na ukamtie katika moto wa Jahannam. Wa naudhu billahi min dhalik. Wazee ima wanafurahika na wewe au wanaghadhibika na wewe. Ukimaliza sema la ilaha illa Allah mara 100. Mtume anasema jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, zifanyeni imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema afdalu dhikri ana wan nabiyun min qabli fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Afdalu dhikri, bora ya dhikri, ana kwangu mimi, wanabiyuna min qabli, na mitume wote 124,000 kabla yangu. La ilaha illa Allah ni kuleta kila mara ukasema la ilaha illa Allah, na usiku usisahau kusema la ilaha illa Allah mara moja, mara 100. Mtume anasema man kana akhiru umrihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye atakuwa mwisho wa umri wake neno la la ilaha illa Allah, mtu huyo ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min ahli la ilaha illa Allah, tufe na kauli ya la ilaha illa Allah, tuingie makaburini na la ilaha illa Allah, tufuliwe na la ilaha illa Allah. Na baada ya hapo umswalie mtume mara 10 ama mara 100. Mtume anasema aula nnasa bi yauma alqiyama aktharuhum alayya sala, watu wa kwanza siku ya kiyama ni wale waliofanya wingi sana kuniswalia, ni wale mimi nitakaowaona watakaokuja katika makama mahmuda, watakaokuja katika hodhi langu, nitakaowapa maji, ni wale wamekithirisha kuniswalia kwa wingi. Na sisi tujitahidini kila siku tumswalie mtume mara 100. Umechelewa, umedharurika, usipungue mara 10 kwa wakati wa alfajiri, mara 100 uzipate. Watu wanamswalia mara 1000, mara 10,000, mara 120,000. Baada ya hapo uelekee msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya jamaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil alkarima yastaghfir lakum. Qala Allah ta'ala istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfiru ya ibadallah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi as-salihin. Faqad qala Allah fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wadh-duha wal-layli idha saja, ma wadda'aka rabbuka wama qala, walal akhiratu khairun laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman faawa, wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka 'ailan faaghna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo huu ndio mwezi aliozaliwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na habari za mtume ni kubwa mno na kubwa sana, na huyu ndo sayyidul anbiyai wal mursalin, ndio bwana wa mitume na almursalini wote, khatamun nabiyyin, ndiyo mwisho wa mitume. Huyu habari zake zote lazima zije ndani ya Qur'an, habari zake zote kutokea mwanzo mpaka mwisho. Watu wanatia shaka juu ya neno maulid. Maulid ameandika mwenyewe Mwenyezi Mungu, na hakuna kiumbe yoyote aliyoandika maulid, bali aliyoandika maulid ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maulid ameandika ndani ya Qur'an, na Qur'an ni jawami'ul kalimi, ni neno moja lenye maana nyingi kabisa. Na mtume Mwenyezi Mungu ameandika maulidi ya mtume kwa ukamilifu bila ya kupunguza hata 1000. Suala, maulidi ya mtume yako wapi ndani ya Qur'an? Na katika sura gani? Katika suratu Dhuha, na yote imemaliza maulidi ya bwana mtume. Wadhuha, ninaapa kwa mchana unapopambazuka. Wadhuha wallaili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala, Mola wako hajakuacha na usiku unapotanda, Mola wako hajakuacha wala hajakukaripia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wewe siku zako zijazo zote ni bora kuliko zilizopita. Alam yajidka yatiman faawa, Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe umezaliwa huna baba na mama vile vile amefariki baada ya muda mfupi, akakupa malezi ya bwana mkubwa bwana Abdul Muttalib, bwana anayeheshimika ndani ya Makkatul Mukarrama, ukalelewa na bwana Abdul Muttalib, ukalelewa na bwana Abu Talib, ukalelewa na bwana wawili, na ukanyonyeshwa na mama Halima. Baada ya muda mfupi mama yako kufariki na baba yako alifariki kabla ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anazungumza aya moja, unaandika kitabu kizima. Hapo ndio mwanzo wa maulidi ya Mtume Muhammadin, ukiyasema kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa Kiarabu, kwa Kihindi, kwa lugha ya Kiswahili ya Kigunda, kwa lugha ya Kiswahili ya Kitumbatu, kwa lugha ya Kiswahili ya Potoa, kwa lugha ya Kiswahili ya Tazari Kilimani, yote unatafsiri alam yajidka yatiman faawa.
Hajakukuta wewe Mwenyezi Mungu yatima, huna baba, umezaliwa mama yako amefariki kabla ya kutimia miaka 15, kabla ya baleghe, umekuwa ni yatima kwa baba na mama. Ndio wale waliposoma Mtume kazawa mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Alam yajidka yatiman faawa, Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe yatima akakupa ulezi uliokuwa bora wa bwana makubwa kabisa wanaoheshimika ndani ya Makkatul Mukarrama. Wawajadaka dhalan fahada, na akakuona wewe tokea udogo wako mpaka ujana wako, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 40, wewe hujui kuandika, hujui kusoma, dhalan, hujui kuongoza. Fahada, akakuletea Sayyidina Jibril alayhi salam, akakuletea na risala ya Qur'an, ikawa wewe ndio muongozaji wa umma huu wa Mwenyezi Mungu. Alam yajidka wawajadaka dhalan fahada. Hapo utaanza katika umri wa mtume mwaka mmoja mpaka miaka 40 mpaka anapewa risala. Wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna, hajakukuta wewe Mwenyezi Mungu maskini, baba yako amefariki hajakuachia pesa, mama yako amefariki hajakuachia pesa, umekuwa wewe miaka 25 bado huna mahari ya kumpa mama Khadija, akakuletea mwanamke tajiri, naye Sayyidatuna Khadijatin al-Kubra akakuletea, ukapewa mahari, ukampa ami yako bwana Abu Talib akayapeleka mahari, wewe ndio ukamwoa mama Khadija, ukawa na wewe tajiri, unafanya biashara za upande wa Sham na Makka na upande wa Yaman na Makka, unapeleka misafara mangamia, umekuwa tajiri na wewe unaweza kuwasaidia watu. Umefanya kazi hiyo muda wa miaka 20 ya biashara. Mtume ni mfanya biashara, alifanya biashara umri wa miaka 25 mpaka umri wa miaka 40 alipopewa utume. Wawajadaka ailan faaghna. Na kule tunaambiwa walal akhiratu khairun laka minal ula, wewe siku zijazo ni bora kuliko zilizopita. Yaani kila siku zikenda katika Uislamu, wewe idadi ya watu wanaongezeka, unaipata Makkatul Mukarrama. Mtume Mwenyezi Mungu hajayaacha maulidi ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anaitaja karama za siku ya kuzaliwa mtume kwa kuleta muujiza mkubwa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hamuoni alivyowafanya watu wa tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hajavijalia vitendo vyao kuharibika. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawatuma mandege makundi kwa makundi na vijiwe vya moto wa Jahannam vinalipiga jeshi la Abraha mandovu likaangamia lote. Faja'alahum ka'asfin makul, tukalifanya jeshi kama lilotafunwa lilotapikwa. Ilikuwa ni mwezi 10 kuamkia 11, siku ya Jumapili limepigwa jeshi la Abraha, alfajiri akazaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio muujiza mkubwa. Jeshi lilikuwa kubwa katika bara Arabu nzima, mfalme alikuwa na nguvu na pesa nyingi za kuchukua mandovu kutoka Afrika na kuyapeleka Makkatul Mukarrama, lakini Mungu akaliangamiza jeshi lote na akazaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa tembo amezaliwa, mwezi wa tembo amezaliwa, wiki ya tembo amezaliwa, siku ya tembo amezaliwa. Mwenyezi Mungu hajamwacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akambashiria kheri nyingi, akambashiria jina lake litakwenda juu, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Na jina lako tulimelinua linatajwa katika adhana, katika ikama, katika membar za Ijumaa, katika hadhara za Uislamu, katika maulidi ya Waislamu, Katika mikusanyiko ya Waislamu dunia nzima linatajwa jina lako, na kifua chako tumekufungua na mazito yako tumeyaondosha. Mungu anataja maulidi ya Bwana Mtume kwa aya za Qur'an. Hakuna kiumbe atakayetokezea akamshinda Mwenyezi Mungu kuelezea maulidi na mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jaafar al-Barzanji, Sayyidina al-Manawi, Sayyidina al-Daibai, Sayyidina Ali al-Habshi, wote wamegusa nukta ya bahari ya Mwenyezi Mungu aliyoitaja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anaeleza maulidi ya Mtume ndani ya Qur'an kwa kusema katika Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'ata huwa al-abtar, anawataja wabaya wa mtume wote ndio watakatikiwa na kheri zote, na mtume kheri zake zitaendelea. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja yote hayo anamwambia utaichukua Maka, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, wewe tutakupa ushindi uliokuwa mkubwa wa kuichukua Maka. Ikisha Mungu amekusamehe madhambi ya kabla na baada yote, wewe huna madhambi. Mungu mwenyewe ndiyo anemtaja, anayataja maulid ya Bwana Mtume Muhammadin. Kitabu cha Sayyidina Barzanji, kitabu cha Sumtudora, kitabu cha Daibai, kitabu cha Manawi na vingi vimetaja nukta. Sira Ibn Hisham ya Ibn Kathir wamechukua tone moja katika bahari aliyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Wewe unasema maulidi hayapo, kumbe huoni ni kipofu, kumbe hujui ni mjinga. Maulidi yamo ndani ya Qur'an. Hakuna mumin wala Muislamu ila kila siku anayasoma maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin kwa kuisoma Qur'an. Na wanazuoni wanasema Qur'an yote kutoka mwanzo mpaka mwisho ni maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mungu anahitaja siku ya kufariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'an, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na watu wakaingia makundi kwa makundi ndani ya dini, fasabbih, basi ujue Mtume Muhammad siku yako ya kuondoka duniani imefika, mtakase Mola wako, zidi kumtakasa, wastaghfiruhu, na zidi kumwomba msamaha, innahu kana tawwaba. Lamma sami'a hadhihi alayat Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq fabaka bukaan kabiran. Sayyidina Abu Bakar aliposikia aya hizi alilia kilio kikubwa. Wakamuuliza, lima bakaita ya Aba Bakar, unalia nini wewe Sayyidina Abu Bakar? Akasema, mimi sioni ndani ya sura hii ila ni mauti ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maswahaba wote wakalia. Kuzaliwa kwa mtume kumetajwa, ujana wa mtume umetajwa, maisha ya mtume yametajwa, kufariki kwa mtume umetajwa, ushindi wa mtume umetajwa, maadui ya bwana mtume wametajwa, bali jina la bwana mtume likatajwa, Muhammadun Rasulullah. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na waliokuwa pamoja na bwana mtume, ashiddaun, ni wenye wagumu, ala al-kuffari, kwa makafiri, ruhamau bainahum, wanarehemeana baina yao, tarahum ruk'an, utawaona waislamu wana rukuu, sujadan, wanasujudu, yabtaghuna, wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu. Tukisoma vile vitabu huwa tumesoma sherhe za aya tu basi, hatuja tulikoongeza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan adada ma fi ilmi Allah, salatan daimatan bidawami mulki Allah. Allahumma arham خليفة رسول الله سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وسيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وسيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وسيدنا الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله عنه وبقية العشرة المبشرة بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الأعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. وبركاته. Tupo hapa katika Masjidul Qayyid Kigunda Nungwi Zanzibar. Hapa tuko kaskazini leo tarehe 22 Septemba 2023. Tupo hapa leo ni siku ya Ijumaa na tumeswali hapa na tumetoa khutba hapa alhamdulillah, na sasa hivi tunaelekea, na msikiti huu ni mwaka wa pili sasa hivi tokea ufunguliwe, upo hapa na una madrasa wanasoma watoto wanawake na wanaume inshallah. Tunashukuru sana Maalim Nyange na wenzake wote na uongozi wote kwa kutukaribisha na kutoa khutba ya Ijumaa inshallah. Sasa tutamkaribisha naye Maalim Nyange naye auseme kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Maalimu Nyange, nimezaliwa hapa Kigunda. Nyange Hamisi. Nyange Hamisi, nimezaliwa hapa Kigunda na nimeishi hapa, nimefikia miaka hii 50, naendelea na kuendeleza jamii kwa ajili ya kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu, na nipo hapa na ninao madrasa hapa, Madrasati Rawdatul Janna.
Unayo madrasa nini? Madrasatu Rawdatul Janna ni madrasa ya bustani ya peponi.
Na
Na imejengwa mwaka gani madrasa yako?
umejengwa miaka 1082.
1982 madrasa yake.
82 na
Na huu msikiti umejengwa na miaka miwili sasa hivi, maana 2021.
una miaka miwili na Masjidi al-Qayyid. Naam, naam, naam.
Naam. Na An-Nur Charitable Society ndio iliyosaidia, au An-Nur Charitable Agency for the Needy, na wafadhili ni Bwana Abdallah na Bwana Muhammad, tunaona pale wameandika inshallah.
Naam. Na, na, naam, naam.
Hao ni kutoka UAE kule Dubai.
Naam.
Kwa hivyo msikiti mzuri kwa huku kaskazini Unguja.
Naam.
Huu ni msikiti mkubwa alhamdulillah, mashallah.
Naam.
Na leo ni mwezi ngapi leo?
Leo mwezi 6, leo ni mwezi 6.
Mwezi 6. Leo kuna maulidi makubwa ya hapa Kigunda, ni kila Ijumaa ya mwanzo ya mfungo sita, au sio? Kila Ijumaa ya mwanzo ya mfungo sita wanakuwa na maulid.
Naam, naam.
Kwa hivyo leo tumehudhuria hapa swala ya Ijumaa na vile vile kuhudhuria usiku maulidi hayo ya Kigunda inshallah.
Naam.
Na baada ya isha kutakuwa na mashindano ya na wasomaji wa tajwid kuanzia saa 3 mpaka saa 6, kisha saa 6 usiku mpaka alfajiri maulidi inshallah.
Naam, naam. Tajwidi, naam. Mpaka saa 6, naam. Naam, naam.
Leo tumefurahi sana kuna Maalim Nyange na yule msaidizi wako jina lake nani?
Naam. Naam. Mwalimu
Elias bin,
Eliasa bin Mwevura Juma.
tunaye Maalim Elias bin Mwevura Juma, tunao hapa katika huu msikiti wa Masjidul Qayyid al-Islami wa Kigunda Zanzibar. Tumefurahika kuwaona watu wote hapa inshallah. Na msikiti huu wanaswali wanawake na wanaume, kama mlivyoona, wanaume wanakuwa mbele na wanawake nyuma, sababu haikujengwa sehemu rasmi ya kuwatenganisha, lakini wanawake wa kijiji hichi wanapenda kufika msikitini. Kwa hivyo uongozi wa msikiti umeona maadamu wanavaa vizuri, wanawake wanaswali nyuma. Yani kama enzi za wakati wa Mtume palikuwa hapana kizuizi, lakini vizuizi vimekuja kutokana na fitna za sisi wanaume kuwapigia majicho wanawake, lakini ilikuwa kuna masafa tu. Inshallah Mungu atawajalia watapata nafasi labda ya kuwajengea vizuri wanawake inshallah. Na miaka mingine tukija pamepatikana rai au umefanywa ghorofa juu, imejengwa sehemu ya wanawake wakae kwa nafasi, maana wanawake saa nyingine wakichanganyika wanaume hawaji nafasi. Kwa hivyo inshallah maendeleo polepole. Mie niko hapa zaidi ya miaka 20 na kuja Kigunda hapa sasa hivi inshallah. Tuko na Maalim Nyange bin Khamis na Maalim Mvura Na hapa alifariki ustadhi ule Manga, ndo kijiji chake, Mungu amrahamu, siku kama leo insha Allah.
Ustadhi Mmanga.
Insha Allah kila mwaka Ijumaa ya mwanzo ya mfungo sita itakuwa tunakuja insha Allah hapa.
Inshallah.
Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.